Ahmed, Simba acheza game yake ya mwisho ya sita ya kundi D, mchuano wa kombe la CAF Confederation Cup, anafanikiwa kupata ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya US Gendarmerie, ushindi ambao sasa unamfanya afikishe alama 10 na kufuzu hatua ya robo finali ya michuano hii. Kwanza, umeupokeaje ushindi huu?
Niseme tu kwamba nimefurahi pakubwa. Mimi na mashabiki wenzangu wa Simba, viongozi wa Simba na wachezaji wa Simba tumefurahi sana. Nilisema hatujawahi kuishia hatua ya makundi. Safari hii haitokuja iwe hivyo. Mara zote ambazo tumeshiriki hatua ya makundi tumevuka kwenda robo finali. Safari hii ilikuwa lazima vile vile tuvuke kwenda robo finali. Nimefurahi kwa sababu tumetimiza malengo ya timu. Nimefurahi kwa sababu tumefikia rekodi yetu wenyewe ya kucheza robo finali kwa mara nyingi zaidi. Kwa hiyo ushindi huu una maana kubwa sana kwetu wana Simba, una thamani kubwa kwetu wana Simba, na niseme tu kwamba tumeenjoy.
Ahmed, mashabiki wa Simba wameitikia mchezo kuchezwa usiku. Kwa kumbukumbu zangu, kama nitakuwa sijakosea, toka nimeanza kazi ya uandishi wa habari kwa zaidi ya miaka 7 sasa, mechi kuchezwa usiku hii ni mechi ya pili baada ya mechi ya Taifa Stars kuchezwa usiku kwa maana ya saa 4. Unadhani ni kitu gani ambacho kimewasukuma wana Simba kuja na kushangilia kwa kiasi kikubwa hichi?
Kwanza ni mapenzi ya mashabiki na timu zao na timu yao, kumradhi. Ni mapenzi ya mashabiki na timu yao, ni mapenzi ya wanasimba na Simba yao ndiyo ambayo yamewatoa watu majumbani kwao usiku mnene kuja kuitazama Simba Sports kwa Benjamin Mkapa. Wameacha kila kitu nyumbani kwao, wangeweza kukaa nyumbani, wangeweza kupumzika nyumbani, lakini wakasema no, twende Benjamin Mkapa, twendeni tukaandike historia ya kutinga robo finali tukitazama Simba ikifanya maajabu. Kwa hiyo shabiki anafuata nini uwanjani? Anafuata ubora, anafuata mpira mzuri. Mpira mzuri unapatikana wapi? Unapatikana miguuni kwa wachezaji wa Simba, na ndicho ambacho wana Simba wameamua kukifuata hapa uwanjani, na hawajajutia, hawatojutia kufanya maamuzi haya magumu ya kuja uwanjani usiku. Na Simba hii kwa ubora wake, hata ukitaka tucheze mechi alfajiri saa 9, we are ready na mashabiki watajaa. Mimi niseme tu kwamba mashabiki wa Simba wanastahili heshima, wanastahili pongezi, wao ni mashujaa wetu.
Mashabiki wa Simba wanatania, kuna baadhi ya mashabiki walikuwepo hapa, wengine wanaamini wa Yanga, lakini mashabiki wa Simba wenyewe wanatania, wanasema hawa ni mashabiki wa US Gendarmerie waishio nchini. Una nini cha kuambia usiku wa leo?
Ya, hao ni mashabiki mseto, natumai walikuwepo kumbe. Hao wana roho ngumu. Nashukuru Mungu tumekesha nao. Kwa hiyo kesho asubuhi hatuna vitu vingi vya kuhadithia. Kumbe wameona. Nijua wamelala. Mnyama huyo, ukisikia mnyama anafanya yake ndio hivyo. Kimsingi ni kwamba nne nyingi kaka, na hizi nne tumewafunga wengi hapa, nitakukumbusha. Lakini kimsingi ni kwamba tuwapongeze hao mashabiki ambao na wenyewe walikuja kufanya nini? Anyway, tunawashukuru sana, tunawashukuru sana kwa kweli mashabiki mseto, kwa sababu walishangilia mwanzoni kabisa walishangilia ASEC Mimosas wakaondoka kwa aibu, wakashangilia RS Berkane wakaondoka kwa aibu. Leo hii wamekuja kuwashangilia Gendarmerie wameondoka kwa aibu. Niwaambie tu, kila mnapokuja Benjamin Mkapa kumzomea Simba mtaondoka na aibu. Ila na wasifu, mna moyo mgumu sana, sababu mnajua kabisa huyu mtu naenda kumshangilia atafungwa, lakini bado mnakuja. Yaani nyinyi mna moyo mgumu sana, na niwapongeze. Karibuni robo finali. Tunakuja kufanya balaa kubwa hapa kwenye robo finali. Tumemtia mtu goli 4, goli nyingi kweli kweli, goli ambazo hakuna klabu ambayo imewahi kushinda kwenye michuano ya kombe la shirikisho, kwenye michuano ya Afrika. Tanzania hii ni mnyama pekee. Na hizi nne hatujabahatisha, asitokee mtu akasema oh, mmewaokota wanaburuza mkia, sijui pempe pempe pempe, maneno mengi. Hizi nne tumeshamfunga AS Vita Club mabao 4 safi tarehe kama ya leo mwaka jana, tukatinga robo finali. Hizi nne tulimkosa kosa kidogo Kaizer Chiefs. Hizi nne tushampiga FC Platinum. FC Platinum ameshakula 4. Basi tuseme hiyo ni mifano ya mbali na nini, hawataki kusikia mambo ya mbali na nini. Lakini hizi nne tumeshamfunga Yanga Hapa hapa kwa Benjamin Mkapa. Ukweli kuanza kumwaza Yanga hivi sasa ni kutukosea heshima Simba Sports Club. Tupo kwenye kilele cha furaha, kilele cha kujivunia mafanikio yetu ya kutinga robo finali. Tutarudi huko, tutarudi huko, tutarudi, tutawakuta tu, sio wamelala sasa hivi, tutawakuta tu, wache waendelee kupumzika, waendelee kulala. Tutarudi huku, tutatoana damu, lakini kwa hivi sasa tunafurahia kile ambacho tumekifata, kile ambacho tumekichukua, robo finali, robo finali, robo finali. Ukiamka, nawahi kuondoa mic, sijamaliza bana. Asubuhi ukiamka shabiki wa Simba, kwanza usiamke mapema sana. Lakini ukiamka ukimkuta shabiki wa timu nyingine, mshike bega lake la kushoto kwa upole, alafu mwambie mnyama ametinga robo finali, kwa sababu binadamu ameumbwa na kusahau. Hapa kuna ka distance kidogo hapa kutoka saa 6 hii mpaka kesho asubuhi, akishashiba daku anaweza akasahau. Kwa hiyo asubuhi unamkumbusha mnyama yuko robo finali, alafu unamwacha. Usiongee maneno mengi sana.